Furahi, ingawa tuko kwenye mbio za ubingwa na tuna uhakika tutapata.
Eneo gani linahitaji maboresho zaidi ili Simba iwe zaidi bora zaidi?
Si vizuri kusema kwa sababu ni mambo mengine ni ya kocha.
JB,
Ukisema ni eneo fulani, na maana umkubali mchezaji wako. Mimi na akili bwana.
kuna comment yote pengine unaweza kuitoa kuhusiana na golikipa wenu Kasali leo hii, performance yake?
Mechi ilikuwa na tension, kwa hiyo mengine tumwachie kocha, ni mchezaji wetu. Hatuko hapa kuambia watu kwamba amefanya makosa. Tupo vizuri. Asante sana.
Kwa sababu kwa nafasi ambazo tumezitengeneza pengine tulikuwa na paswa hata kupata pengine magoli mawili, lakini imeshindikana. Tunawapongeza wachezaji wetu, pia tunawapongeza Azam, wameenda kucheza mchezo mzuri sana. Nadhani ni mechi ambayo ilikuwa inatazamika kwa sababu Azam walikuwa wanashambulia, Simba walikuwa wanashambulia. Baada ya dakika 90 alama 1-1.
William, umemuona Aishi Salum Manula Tanzania 1.
Ameonyesha ni kwa nini wanasema kwamba ya kale dhahabu, ndio ameenda kukionyesha pale Manula, japokuwa ya kale ni dhahabu.
Ya kale leo mnakiri hilo.
Ya kale ni dhahabu, na dhahabu siku zote hata ikiwa kwenye matope imechafuka, uhitaji maji mengi sana kuisafisha.
Swadakta.
Unaweza ukachukua tishu.
Kwa hiyo Aishi ni dhahabu kumbe.
Ni dhahabu iliyokuwa kwenye matope.
Simba mnajutia kumbe.
Tunajutia kwa namna ambavyo amefanya. Umeangalia hata golikipa wetu mistake ambazo yuko nazo, ana mistake nyingi, pengine fitness kwenye mguu wake, tunasema mguu wake anakuwa na kitete kitete sana. So mechi hii hata mechi nyingi nadhani kuna nafasi ambayo alikuwa amechoma, lakini akawahi kwenda kusave mwenyewe. Hii ndio ligi na huu ndio utamu wa ligi. Tumeshuhudia mechi bora sana. Tunawapongeza sana Azam, wamekuwa ni mpinzani sahihi sana. Namna ambavyo walikuwa wanacheza Azam leo, kama wataenda kucheza hivyo hivyo, unapata picha kwa nini Azam wachukue ubingwa. Hawa wachezaji wa Azam ukiwachukua jezi tu ndio inawafanya Azam wakose ubingwa. Ukiwachukua hawa Azam, ukiwavalisha jezi ya Yanga wanakuletea ubingwa asubuhi. Ukiwavalisha jezi ya Simba hawa Azam kwa kikosi hicho wanakuletea ubingwa asubuhi. Shida tu Azam na huyo huyo kocha, shida tu Azam hawana mipango ya kwenda kuwa mabingwa.
Na kocha huyu hawana mipango ya namna gani hapo?
Wanakosa tu mipango ya kwenda kuwa mabingwa.
Mbona kama unaepa kwenye
Ubingwa ni process brother, mpaka uwe bingwa. Ni process kubwa sana. Ni process kubwa sana, ni mchakato namna kuwa ubingwa.
mchakato?
Kuwa bingwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea. Kwanza umeona hata mwamuzi naweza tukasema mwamuzi bora leo ametunyima penalty, lakini hatulalamiki sana. Lakini Arajiga leo tunaweza tukasema makosa ya waamuzi bado yameendelea, ametunyima penalty, lakini hatulalamikia hayo. Sisi tunawapongeza, hichi tulichokipata ndio ambacho tulikuwa pengine tulikuwa tunahitaji zaidi, lakini tulichokipata tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia.
Kabla ya mchezo kuna lawama zilikuwa nyingi kuhusiana na viingilio, lakini hatimaye mkafanikiwa, lakini mmeingia humu ndani. Mlichokitarajia ndicho hichi ambacho leo mmekivuna.
Hapana, tulichokitarajia sio hichi, lakini wakati mwingine unaweza ukapanda mbazi lakini jua likaja likakuhukumu mbazi zisiweze kuota. Lakini tulichokipata hichi, kwa sababu ni mpira, kuna wakati unaweza ukadondosha alama ukaenda ukawin. Lakini hichi pia ni fundisho sana kwa upande wetu, kwa sababu ya zile mechi ambazo tuli draw draw. Kwa hiyo nadhani mbio za kwenda kwa ubingwa zinaendelea kuwa tamu sana. Ukiangalia hata nafasi na gap pia linakuwa sio gap kubwa sana kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa pili. Pia Azam naye tusimtoe kwenye mbio za ubingwa kwa sababu